Nenda ukatangaze maneno hayo. Wakati ambapo umetoka pahali ulipokuwa umeenda katika kanisa, katika nyumba ya Bwana, enda ukatangaze maneno hayo.
Amen.
Kuelekea upande wa kaskazini,
Kuelekea katika upande wa kaskazini, ukayatangaze maneno ya Bwana,
ukaseme,
ukaseme,
"Rudi, ee Israeli mwenye kuasi,"
na ninyi ambao mmewazi, yani mmekataa Bwana, mmemsahau Mungu, rudini ndani ya nyumba ya Kristo, ufanye kazi ya Bwana kama vile mimi nafanya kazi ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati ambapo umerudi, nenda utangazie watu wengine, uambie ya kwamba kule kumewaka moto, Mungu anabariki, Mungu anainua. Wakati ambapo umemuona Mungu na wengine waje kuona Mungu wako.
asema Bwana.
Bwana anasema
Sitakutazama kwa hasira,
siwezi nikakutazama kwa hasira,
maana mimi ni mwenye rehema,
maana mimi nina rehemu.
asema Bwana.
Bwana anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tufikie hapo. Biblia inasema wakati ambapo huyo kijana alipokuwa amechukua mali zake akazipeleka, akaenda akazitumia, baada ya kuona ya kwamba haendi vizuri, akarudi akageuka, akarejea kwa Bwana. Wakati aliporejea, Biblia inasema katika Yeremia ya kwamba nendeni katika kwenye mataifa yote uwalete wengine ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya! Ni wakati ukafanya kazi, ni wakati ukafanya kazi ya Mungu. Wakati ambapo Bwana amekuita, lazima urejee na watu wengine ukawatangazie habari za Bwana. Hata kama mtu ni mchawi, mwambie Yesu anaweza. Hata kama mtu, mwambie Yesu anaweza. Haleluya! Kwa Yesu kuna furaha,
Amina.
kwa Yesu kuna amani.
Amen.
Wajua siku ya leo, ijapokuwa Mungu ajua, ninafurahia siku ya leo kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aliporudi yule kijana, yule mwingine aliyo ndani ya nyumba ya Mungu akichunga, alianza kulalamika. Yawezekana mimi nije leo, wacha sasa mimi nitoe mfano huu. Leo tuko na mgeni, yaweza mgeni akaja leo akajiunga na sisi, alafu akawa kiongozi mkubwa, hata akawa mchungaji akakuacha hapo.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana makofi. Kwa sababu amejielewa, amerudi kwa Baba, na Baba anasema wewe uliyerudi, nenda ukatangazie watu wengine ya kwamba mimi ni wa rehema, mimi ni wa baraka, mimi ninabariki, mimi ninainua, kwangu kuna uzima wa milele, na yeye atakuwa mkubwa wa kutangaza Injili. Kwa hivyo wewe hata kama umekuja uko na miaka 20 kanisani, kama haujaelewa, anaweza akaja mgeni akawa kiongozi mkubwa kukuliko,
Amen.
na utaanza kulalamika. Yule akasema, mimi nachunga kila siku, sijawahi chinjiwa hata kambuzi hata kang'ombe, lakini yule aliyerudi alichinjiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu. Wakati Mungu amekuita, wacha kupoteza nafasi yako. Mwambie Bwana, niko hapa, nitumie siku ya leo. Bwana, niko hapa, zungumza nami siku ya leo. Nimekuja Baba ili nifike mkanda, ili Bwana niwe wako, nikaanze kutumika kwa ajili ya kutangazia kaskazini, wache katika nyumba ya Mungu, nianze kutangazia.
Injili, waje ndani ya nyumba ya Mungu, nianze kuhubiri Injili, watu waokoke. Tangazia watu waokoke, tangazia watu wamjue Bwana, tangazia watu waingie kwenye kwaya, tangazia watu wahubiri, tangazia watu waje katika ibada hata mapema, maana wewe Bwana anasema ya kwamba kwa sababu umekubali, umekuja kwa familia yake, maana hii ni familia yake, lazima utangazie wengine wajiunge na hiyo familia yako. Jamaa alipoenda mahali pale, akajaribu, akaanza kukula maganda, maana ile familia haikumjua, alikuwa ni mtu wa familia nyingine. Wewe mtu wa familia ya Kristo, anza kukula mama ya Kristo, anza kukula neno, anza kuhubiri neno, maana hiyo neno ndiyo chakula chako ulichoitiwa na Mungu. Simama juu kwa miguu yako. Kuna mtu anasema siku ya leo